Engineer Hersi Said kutoka GSM, lakini pia ni mmoja wa wajumbe wa kamati ya usajili kutoka kwenye kikosi cha Yanga, anasema kwamba anawaheshimu sana upande wa pili kwa maana ya Simba Sports Club, lakini kwa sasa ama kwenye usajili wao hawajaweka mtu yeyote kwenye orodha ya kuweza kumsajili kutoka kwenye kikosi cha Simba. Ikumbukwe wamekuwepo baadhi ya nyota ambao walikuwa wakitajwa kutoka kwenye kikosi cha Simba kuweza kujiunga na kikosi cha Yanga, na badala yake Hersi Said anasema kwamba watafanya maboresho mazuri na kuweza kuingiza baadhi ya nyota ambao hawa hawatatokea kwenye kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Maanake ni kwamba watakuwa ni wachezaji kutokea nje ya mipaka ya Tanzania ama mbali na kikosi cha Simba. Ni kina nani ama ni nani huyo? Basi utafahamu kupitia hapa Voice Kitaa TV kwa uzuri zaidi. Nikukaribishe uweze kufuatana na mimi kwa ukaribu zaidi kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini nikwambia asante na heshima kubwa sana kama tayari ushakwisha kufanya hivyo, maanake ni kwamba taarifa hizi na nyingine nyingi zinaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakuwepo. Hakuna sehemu nyingine ambayo unaweza kuweza kupata taarifa zenye mwendelezo hasa za kimichezo kwa hivi sasa isipokuwa ni Voice Kitaa TV peke yake, na mimi nipo tayari kuweza kukufahamisha au kukujuza yale ambayo yanaendelea kwa hivi sasa. Wote tunafahamu kwamba kampuni ya GSM ambao ni watu wa karibu zaidi na Yanga na wamekuwa wakifanya vitu vizuri na vikubwa kwa maendeleo ya klabu hiyo, na pia hata mashabiki pia wamekuwa wakikubali kile ambacho kimekuwa kikifanyika na GSM, na pia wamekuwa wakisimamia swala zima la usajili. Tuliweza kuona kwenye dirisha dogo la usajili GSM walivyoweza kufanya mambo yao, na GSM ndio ambao wanatajwa waliweza kuhakikisha kwamba Luki Emel anatua kwenye kikosi cha Yanga, lakini pia GSM hao hao ndio ambao walihakikisha kwamba Haruna Niyonzima anarejea tena kwenye kikosi hicho ama anarudi tena kwenye kikosi cha Yanga. Mkurugenzi wa uwekezaji kutoka katika kampuni ya GSM ambao wamepania kuweza kufanya makubwa ndani ya klabu ya Yanga, Mhandisi Hersi Said amesisitiza kwamba wala hawata saini star yeyote aliyeko ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa maana ya kikosi cha Simba kwa sasa. Anasema kwamba wanaheshimu ubora wa wachezaji wa Simba pamoja na Ndemla, lakini katika orodha wanayoifanyia kazi hawana jina lolote kutoka katika kikosi cha Simba, kwani wanataka kusuka kikosi cha aina yake chenye ladha ya kipekee zaidi ya klabu zote nchini kwa hivi sasa. Hilo ndio tumaini pekee ama hicho ndicho ambacho wanakitazama kwa hivi sasa ama wanakiona kwa sasa hivi na wanafanyia kazi kuhusiana na hilo. Na mnukuu hapa, Hersi Said anasema kwamba Ndemla aje wapi Yanga? Hapana, huo uvumi tu mdogo wangu yule na mheshimu sana, lakini mpaka sasa hatuna jina lolote kutoka Simba, alisikika akizungumza Engineer Hersi Said na kusema kuwa moja ya usajili wake mkubwa ambao kuweza kuleta raha ni kuweza kumshusha Bernard Morrison wakati ule ambao waliweza kutikisa ama waliweza kusumbua mji kweli kweli, na aliweza kuwafunga Simba katika mchezo wa watani wa jadi. Akaendelea kusema kwamba sina jina la Ndemla, niseme ukweli, na sioni kama tutamchukua mtu yeyote kutoka kule kwao Yanga. Tuna hesabu za tofauti za usajili, tunataka vitu vikubwa safari hii. Akaongeza kwa ukubwa zaidi kuhusiana na hilo na kusema kwamba usajili wao wanafanya kwa kushirikiana na wataalamu wakubwa wa ndani na nje ya nchi, na akafafanua kwamba hesabu zao ambazo wanazo kwa hivi sasa na kusema kwamba star yeyote mpya watakayemleta sio mtu wa kuja kusubiria kukaa benchi wala huko anakotoka hawezi kuwa anasotea benchi ama hasotei nafasi kivile ya kikosi cha kwanza. Alinukuliwa na kusema hivi: huku tutaleta watu wa kweli wanaokuja kuanza kikosi cha kwanza, kwa sababu huko wanakotoka tumeridhika na ubora wao. Hatuleti watu kuja kujaribu. Huo ndio mpango wetu kwa sasa. Tunachotaka kufanya, kuna watu ambao tutaachana nao, hasa wale ambao wamekuwa wakikosa nafasi sana, ili wale ambao watakuwa wanatoka kikosi chetu cha kwanza pia wajifunze. Namnukuu hapa, anasema hivi: hawa wapya ambao wanakuja, imani yetu ni kwamba wataingia moja kwa moja katika kikosi cha kwanza. Kwa hiyo kama wanakosa nafasi katika timu yako huko uliko, Yanga isahau kabisa. Tunapotaka kujenga timu bora lazima uwe na watu bora. Aliweza kuzungumza na kuweka wazi kuhusiana na hiyo na kuongeza kuwa kila kitu anachokifanya ni mapendekezo ya kocha Luc Eymael ambaye wamesisitiza na kubaini kwamba msimu ujao Yanga itakuwa ni timu ya kuweza kuotea mbali ama timu ya hatari zaidi. Licha ya kugoma kuweka wazi majina alionayo mkononi kwa sasa, lakini amesisitiza kwamba Yanga mpya itakuwa na mabadiliko makubwa ndani na nje ya uwanja ili kuweza kuonyesha utofauti. Lakini pia huku na kule ambako taarifa zimekuwa zikiendelea kuweza kuenea, ambako inaeleza Yanga wamekuwa wakitumia nguvu zaidi kuweza kutazama wachezaji kutoka nchini DR Congo, lakini pia wanatazama wachezaji kutokea nchini Rwanda, Guinea na pia kwa hapa nyumbani katika klabu nyingine za mikoani ambako pia Yanga wamekuwa wakitazama kuweza kuona ni nani ambaye anaweza kuweza kufaa kutua katika kikosi hicho cha Jangwani. Kwa hiyo mambo yako hivyo, ama hivyo ndivyo ambavyo ilivyo kwa hivi sasa kutokea kwenye kikosi cha Yanga, na mambo ni mazuri ama mambo ni makubwa. Kwa hiyo jina la Saidi Hamisi Ndemla ambaye alikuwa akitajwa ama amekuwa akizungumziwa, ni moja ya mchezaji ambaye wamesema kwamba hawatomsajili ama hatosajiliwa kwenye kikosi hicho cha kwanza, na badala yake wataangalia ni wachezaji wengine ama nyota wengine kutokea nje ya mipaka ya Tanzania. Ndo maana halisi ya usajili mkubwa ama kuboresha kikosi hicho cha Jangwani. Lakini kwa upande wa nyota wa kikosi hicho, mzungumzia Juma Mahadhi, yeye aliweza kuweza kuzungumzia nafasi ya kumshauri, kama angepata nafasi ya kuweza kumshauri Saidi Hamisi Ndemla ni kitu gani ambacho angeweza kumwambia. Nitakuacha naye hapa Saidi Hamisi, nitakuacha naye hapa Juma Mahadhi, utamsikia kwa uzuri zaidi akiweza kuzungumza kuhusiana na hilo. Vipi, mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi kwa asilimia kubwa ambayo wameyafanya mpaka hivi sasa GSM na yale ambayo mengine yatakuja ama yataendelea kuweza kufanyika, unaonaje kuhusiana na hili? Lakini pia nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe kupitia hapo Voice Kitaa TV, ili taarifa nyingine mbalimbali ambazo zitakuwa zikiendelea kuweza kutoka basi zitakuwa zinakufikia moja kwa moja kwa ukaribu zaidi. Ruksa pia kuweza kushare ama kuweza kumkaribisha mtu mwingine wa karibu yako, kwa maana ya rafiki yako, na ukamwambia kwamba sehemu pekee ya kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo ni kupitia Voice Kitaa TV na hakuna sehemu nyingine yoyote. Mimi nikutakia wakati mwema, tukutane baadaye kwenye mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali. Assalamu alaikum.
Kwa Ndemla naweza nikasema sasa kwa upande huo sasa ni na situation nayo inakuja nyingine, kwa sababu hiyo nasema sasa kila mtu na nafsi yake. Sasa mimi naweza nikasema kwa upande wangu mimi nikaona bwana kupata nafasi ni kitu kizuri sana, kwa sababu mimi ni mchezaji, si ndio? Lakini kuna mtu mwingine naye anaangalia, sawa nitapata nafasi, nitapata sifa kwamba nimecheza sana, lakini nina nini? Si umeelewa? Kwa kila mtu na nafsi yake. Kwa mwingine sasa bwana sawa, mimi niko sehemu fulani lakini sicheze, lakini maslahi yangu mimi natengeneza maisha yangu, watoto wanasoma, anakaa nyumba nzuri na maisha hivi. Kwa mimi bwana naona hichi kitu kwangu ni bora sana. Lakini wala tukumbuke. Yes, kwa unaweza kaa sawa nimepata nafasi nimecheza, lakini baadaye sasa ndo unapita, jamaa ndo yule kacheza sana Mtibwa sijui nini, lakini hata baskeli yana. Kwa hiyo nao pia tuliogope nalo hilo. Kwa hiyo hapo kwenye maamuzi sasa mtu anatakiwa ujifikirie zaidi kwamba bwana mimi malengo yangu ni nini.
Mimi nina kipaji sawa, lakini niko sehemu fulani, labda mimi nina kipaji niko Yanga, lakini Yanga pale mimi sipati nafasi, umeshanielewa? Lakini naweza nikaenda Kagera nikapata nafasi, lakini maslahi yangu mimi hayanilipi. Kwa hiyo mimi niko radhi bwana nikae pale kipaji changu kife, lakini nipate maslahi. Lakini kuliko kwenda nje kuonesha kipaji chako ili ukapata nafasi ukafanyaje? Ndio maana tunaona watu wengine kama Kagera watu wanaitwa national team, lakini mtu anacheza Yanga pale haitwi national team. Kwa hiyo mtu anaona tu fahari, mimi niko Yanga pale nimekaa napata maslahi. Ile mimi sio kweli. Kwa hiyo kitu ambacho sisi ndio tunafeli. Kama mtu unaamini una kipaji sehemu fulani na bwana hapa mimi kipaji changu hakiwezi kaendelea, basi sio mbaya, sifuri nayo namba. Unaweza ukatoka ukaenda sehemu nyingine ukaonyesha kipaji chako ukapata nafasi ukafika mbali. Mimi naamini kwenye nafasi zaidi kuliko maslahi, kwa sababu mtu hawezi kuja pale akakuchukua wewe kwa sababu wewe una maslahi mazuri. Hapana, mtu anaangalia kipaji chako. Ndio maana ukuta kuna wachezaji mimi napenda sana najivunia sana kuwaona. Mfano kuna wale akina Habibu Kyombo wale, kuna wakina Tiba John, kuna wakina Alinganzi. Hawajafika huku Simba, hawajafika Yanga, hawajafika Azam. Kule kule walipofika, lakini Mungu kawasaidia, watu wamewaona, wao wamefika. Sasa hivi leo tunaweza tukazungumza na watu ambao yani wako nje wanacheza soka nje. Sio, umenielewa? Kwa hiyo naamini nafasi kwanza, alafu vitu vingine vinapata.